Yeah, msikilizaji, baada ya kusikiliza Zawadi ambayo tunaisikia hapa msikilizaji, nakuja kumzungumzia ambaye ni msanii kutoka Uvira, mzaliwa wa Uvira of course, lakini msanii wa Kivu Kusini ambaye kuna habari ambazo zimetrendi sana. Najua unamjua sana, anaitwa Sapolo Gwano. Sapolo Gwano Adenams, sijui Adenams. Adenams of course ni jamaa fulani hivi ambaye anajituma sana na wengi wanamjua sana. Nakumbuka miezi kadhaa imepita, msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania akiwa na msanii Jux kutoka Tanzania waliachiaga wimbo unaitwa Enjoy ambao moja kati ya hit song kabisa ya dunia, na huyu msanii ambaye ni Sapolo Gwano mzaliwa wa Uvira alikuja kushusha ule wimbo kwenye YouTube ya Jux akidai ya kwamba wimbo ameibiwa, yani kina Diamond na Jux wamemwibia wimbo. Na of course unajua YouTube hainaga mambo mengi sana. Ukistaki wimbo wako kupitia YouTube kwamba wamekuibia, moja kwa moja YouTube waga haisubiri, inashusha kwanza, mazungumzo baadaye. Of course amefanyikisha sababu wimbo Enjoy umeshushwaga na nadhani wakazungumza wakayamaliza, alafu wimbo ukarudishwa kwenye YouTube na ukaendelea kuchezwa, ambao wimbo unaitwa Enjoy wake Jux pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapo juzi kati, msikilizaji, Sapolo Gwano tena ameuwasha moto kwa mjibu wa watu ambao wamecomment hivyo, maana yeye amekataa wimbo mpya wa Alikiba ambao umeachiwa, wimbo unaitwa Ubuyu. Sapolo Gwano inadaiwa kwamba eti Sapolo Gwano tena ameshtaki kupitia YouTube kwamba wimbo wa Ubuyu wa Alikiba, Alikiba kamuibia wimbo, na of course ambayo ni YouTube kama kawaida yake ikawa imeshusha ule wimbo wa Alikiba. Ni kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana, watu wamezungumza kwamba jamaa ndio hivyo sasa, kama ni ukweli fulani anatembelea kiki za kushusha nyimbo za wasanii wakubwa na vitu kama hivyo. So sasa jamaa ameandika kwamba sio yeye, lakini ulikuwa ukiangalia ni nani ambaye amesababisha wimbo wa Alikiba umefutwa, unaona inasomeka jina la Sapolo Gwano Adenams, vitu kama hivyo. So lakini jamaa amekataa sio yeye kabisa, unaona bwana. So na hii kitu imemletea kesi kubwa sana Burundi, na kumbuka Mr Champagne wa Burundi pia ameingilia kati hii kitu, akasema kwamba kuna wasanii ambao wanashinda kufanya kazi ili kwamba wajulikane kupitia kazi zao, wanakalia tu kufanya nini? Kuangalia wasanii wengine wakubwa, sababu wanajua YouTube inakaa udhaifu fulani, niite hivyo, sababu ukishtaki tu, hata kama wewe sio msanii mkubwa kivile, ukimshtaki hata msanii mkubwa, wakiona kwamba kuna kila sababu ya kuzima kwanza ile nyimbo ya msanii mkubwa, wanaizima kwanza ili kwamba maongezi yaanze. Sasa Mr Champagne amesema kwamba wasanii wengi wanakuwa hivyo, wadogo hawataki kutumika, wanataka tu kufanya ujinga, kwa mjibu wake na mnukuu hapo, amesema kwamba hataki hiyo tabia, anataka kuona watu ambao wanajituma. Sasa msikilizaji, juzi kati Sapolo Gwano, msanii kutoka Uvira, ameingia jela na